Sasa tukienda sehemu ya tukikuulizia entertainment, unajihusisha na nini kabisa?
IYC tupo hapa kuleta habari. Creativity tunakupeleka mbali.
IYC yeah.
So mi ni CEO wa Bunge Family.
Media yetu, kila dakika ni mpya.
Bunge Family inapatikana wapi?
Yeah. Inapatikana Idaho.
Bunge Family.
Bunge Family.
Umeshawahi sikia hiyo?
Ndo mara kwanza nasikia.
Mm.
Nasikia.
Unajihusisha na nini?
Yes. Ile pale ni kundi ya muziki bro.
Malengo yenu?
Ni kufika mbali. Kila watu waga wana malengo ya kufika mbali.
Na ukisema kwa kufika mbali unamaanisha mbali kipi?
Uishinga
Diamond, Rose Muhando, Mboni Maitego.
Kwa sababu tumeanza muziki wetu sio akina Boni Maitege, Rose Muhando, akina Diamond.
Mm. Eh.
Muziki wetu tunakuja kivingine. Tutakuwa tofauti sana na hao uliowataja hapo.
Sasa hapo nilikuuliza bendi, akina kufunguka. Ulisema tu bendi. Bendi ni hata wanakuwa wana bendi. Kwa hiyo sana sana tuambie.
Ile sio lebo, ile ni bendi kwa sababu ni ya watu wawili afu watakuwa wanaimba pamoja.
Ah.
Sio kila mtu atakuwa anaimba muziki wake afu anaposti kwenye akaunti yake, hapana.
Aha.
Atakuwa anaimba pamoja na anapostiwa kwenye akaunti moja.
Sasa kama wanapenda kila mtu, yani wanapenda kudrop mwimbo, lakini ule mwingine ana maneno ya kutia kwenye ule mwimbo, mtafanyaje?
Ni kwa sababu kwanza wanaelewana cha kwanza. Cha pili wana uwezo wa kila mtu kuachia ngoma yake peke yake kwa sababu bendi na YouTube yake na kila msanii pale ana YouTube yake. Anaruhusiwa, mkataba unasema anaruhusiwa kufanya kazi zake peke yake pia.
Yani kila mtu atakuwa na YouTube au wote wanapost kwenye YouTube moja.
Nyimbo ambayo umeimba peke yako, lakini ile ambayo mmeimba nyinyi wawili mnapostiwa kwenye.
Ah. Yani ni kama Migos. Ah. Hapo sasa umetuelewesha kwa sababu ulisema eti huwa watakuwa wanaimba pamoja, lakini hakusema hiyo nafasi ya eti akikuwa na mwimbo wake akiona mwenzake ana maneno ataweza posti kwenye account. Unaona? Au unaweza kuta mwenzake ana mwimbo lakini ule mwingine jamaa anasema ah, napenda hiyo ngoma, napenda tuifanye wote, lakini unakuta anasema eti ah, hii ngoma naona ni slide kwa sababu sija posti kwenye account yangu kwa muda mrefu. Hiyo situation ikifikia wewe kama sijui manager au
So hilo swala la kukaa chini viongozi na nao waimbaji wenyewe, kwa sababu mkataba hapo ndo utaongea.
mm.
Mkataba wetu unaruhusu mtu akiwa na nyimbo yake, hata kama mwenzake ameipenda, akiwa yeye ameanza kuiandika na akasema mimi nitaiposti kwenye YouTube yangu, napenda niifanye mwenyewe, anaruhusiwa.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu hauwezi ukapenda kitu ambacho mwenzako amekihangaikia.
Yani ndio.
Inabidi yeye kwanza akihangaikia afu apendelewe kuwepo kwenye hicho kitu.
Sasa wewe unajihusisha na sehemu gani yani?
Mimi ni CEO.
CEO.
Yeah.
Yani
Sisi ni watu ambao tunagharamia video, audio, tunasimamia kila kitu, maendeleo yao, wanavaa nini kwenye video, wanakula nini, location, ndo kazi yetu.
ah.
And then mapato yote yanafika kwetu sisi, afu tunaangalia vipi tutaishi nao.
Unaonaje hiyo?
Ni sawa. Na kingine nitauliza, hiyo bendi yako ina muda gani?
Walianza zamani, tumewachukua wasanii tayari wana nyimbo zao ambazo wameshawahi kupost. Lakini bendi ni ya mwaka huu na bado haijatangazwa.
Haijatangazwa.
Yeah.
Sasa itatangazwa lini?
Tutawajulisha.
Okay.
Kama TV ipo tutawajulisha. TV ipo kwa ajili ya jamii na nyinyi ndio jamii. Wewe kwanza msanii wetu nimekukubali.
Okay. Hiyo bendi yako unaisapoti kwa njia gani zaidi sana
Kusupport kwa njia gani?
ili ifike mbali?
Tunatumia social media kama hivi.
Hiyo bendi yako ni hapa Marekani au ni Afrika?
America bro, mimi sijui mtu mmoja hata wa Afrika. Ni America. Hapa hapa Marekani.
Sehemu gani?
Boise, Idaho.
Boise?
Yeah.
Waweza niambia majina ya wasanii wako?
Mmoja anaitwa Bunge For Mother.
Mwingine? Fomada.
Yeah.
Okay, ni vizuri. Unajua kusapoti vipaji ni vizuri na ni mawazo mazuri zaidi.
Hivi nikuulize swali, ikifikia kipindi ya mnapenda mupige collaboration na watu kama wa Afrika, si unajua najua ushaona ile video ya udogo wa siku hizi
Dogo nani?
Afro.
Frozaga. Yeah.
Ukipenda wakipenda eti watoe ngoma wasanii wako au bendi yako na wanapenda wapige kitu kama kile, we kama kiongozi au CEO Utaweza penda hicho kitu kitumikiwe kwa chini ya uongozi wako au chini ya uongozi wa ule mtu anaopiga naye collaboration?
Hiyo ndio na make ishi nayo make pale yote.
Hatuwezi piga collaboration kwa ukubwa wa msanii.
Simona kwa vile unaweza kuvinga. Hapo kuna vingi ngari
Mm.
Hamna.
zishariki.
So unaweza kuwa na ukubwa afu ufanye kitu chochote cha maana. Sisi tunapiga collaboration kwa kazi unayoifanya. Uwe kwanza na kazi inayoeleweka.
Ila ni kwenda kununua.
Kama kazi inayoeleweka. Kama huyo jamaa uliyemtaja hapo amepiga collaboration na wale madogo, wamekutana kwanza wote wanajua kazi.
Mm.
Ndio maana hata kazi ilivyotoka imekuwa ni kazi nzuri.
Ndio.
So hatuwezi piga tu kwa sababu una ukubwa tu na unakalia kupost vitu vya comedy kwenye account yako. Hapana. Tunaangalia kazi unayofanya. Kempu sasa hivi hakuna muziki bro.
Mm.
Hakuna muziki, tusidanganyane.
Nasema kempu hakuna mziki.
Hakuna muziki tena.
Unakubaliana nayo hiyo?
Hamna, mimi napinga hapo sababu kule kuna waimbaji wapo wanaimba vizuri tu na wapo sawa.
Mm. Ukisema waimbaji ngambo, yani ngambo ya waimbaji kiusanii au
Hata msanii naye ni mwimbaji sana anaimba lakini
si nasema hivyo, lakini kuna waimbaji na kuna marapa.
okay.
Eh.
Wapo lakini wapo. Kambini wapo na wanafanya vizuri wakina Folo, wakina Nyago na wengine.
Aha. Sasa tuseme bendi yako inapenda kutoa ngoma na Follow, si unajua ni mtu wa collaboration sana. Yaani yeye anakubali sana collaboration kuzidi hata ngoma zake mwenyewe. Hivyo akipenda watoe ngoma na Follow, utasemaje?
Sasa bendi yangu haiwezi kutoa ngoma na mtu ambao hamjui. Kwanza mimi mwenyewe msanii simjui.
Mm.
Yeah. So inatakiwa kwanza msanii tumjue, tujue anafanya nini na ukubwa gani. Sasa mimi mtu simjui, mimi mwenyewe kwanza CEO simjui. Nitakubalia kweli wasanii wangu kufanya naye ngoma?
Du, au mjuu.
Simjui. Yaani hata kumfahamu simfahamu.
Ah, tuambie we, najua CEO kama CEO hawezi kosa kujua wasanii wa camp. Kwa sababu kutakuwa wale wenyewe wanakutext eti na napenda tufanye kazi na sijui na bendi yako sijui nini vitu kama hivyo. Msanii gani mwenyewe ashawahi kureach out na kusema eti anapenda kutumika kazi na nyinyi?
Alikuwa yule dogo alitoka, dogo anaitwa nani huyo? Rock Nation.
Rock Nation. Kimbia kipindi ako kambini au
Kipindi yuko camp kule ilikuwa ni muda hivi sasa hivi, ila sikumbuki ni lini, ila ni muda kidogo ya.
Sijui utaweza tuambia mliongea nini au
Ule dogo ni mkali cha kwanza.
ah.
Yana cha pili, ana melody nzuri na anajua kazi na anajua kuandika. Yeah, so tulivyokuwa tunaongea ilitakiwa atuzishie ngoma. Tumlipe aingie studio atoe ngoma afu ipande kwenye YouTube yetu. Ilikuwa kipindi hatujawapata hawa wasanii.
Mhm.
Yeah, yani tumlipe aandike ngoma, aingie studio, tulipie studio afu ipande kwenye YouTube yetu.
Mm. Yaani unafungula bendi kisha yaani haujakuwa na msanii yoyote.
Na bendi kipindi hicho bendi nilikuwa sijafungua, ila nilikuwa bado na ukubali muziki na support muziki.
Eh?
So unajua mimi ni mtu wa muziki sana.
Mhm.
So hata nikimchukua dogo fulani akiimba nyimbo nikiposti mimi tayari nimemuinua kwa sababu watu wanaelewa mimi siimbi, so watakuwa wanamfuatilia na kumuulizia tayari nitakuwa nimeshamsaidia kwenye moja na mbili.
Sasa ukisema eti unapatia mtu aimbe, unaposti. Una uhakika gani zaidi sana, yani kila msanii atakubali?
Pesa bro. Unajua wasanii wetu wa Afrika wanapenda sana pesa.
Mm.
Yeah. Na wanaimba kwa sababu ya pesa.
Oh, yani unamaanisha wasanii wa Afrika sio wa huku.
So uliniuliza swali kuhusu Afrika, wasanii wa kule sijui yeah.
Eh. Ah, si ndo hivyo, si ulisema unafungua bendi ni ya watu wa huku Marekani.
Yeah, bendi ni watu wa huku.
Ehe. Sasa ukifikia ile stage ya kusema eti watu wa Marekani wanalalamika, tutakusupport hadi ngoma itoke kwa watu wenyewe wako huku Marekani.
King unaona mapesa unajua. Ah, wewe.
So
King.
unajua hapa Amerika bro, TV ni nyingi sana.
Ni yeye huyo
Kuna zingine TV hazina studio.
Ah, utia dread kaka yeye una.
Yaani anaenda anachukua, unaona hii video hapa tunaoji.
Eh.
Atachukua hii video anavuta haya maandishi huku nyuma ya brand ya TV yenyewe, anatoa uvote, ana edit tu. Kuna watu wanajua kucheza na kompyuta, ana edit kila kitu, ana post. Unaona? Hana TV, hana kila, yani hana kitu hata kimoja. Anachojua hii ni kuedit tu. So anakata video hapa kipande, anavuta hivi, anavuta hizi brandi kwenye utu tudude, anaachia. Na ukiangalia hivi anaandika na maneno yake pale chini, anaandika na TV yake pale chini, ambao hawajawahi kuiona hii TV wanaamini yeye ndo alituhoji au ni yeye ndo amesimamia haya mahojiano hapa.
Mm. Yeah, na ukifuatilia sana miziki ya wasanii wa hapa kwetu Marekani, ukienda nao polepole utakuta verse zingine wanatoa yani kwenye ngoma za Afrika au ngoma za zamani sana. Unaona? Kama hii yenyewe imekamatiwa ya msanii gani huyu? Kuna mmoja msanii alitoa ngoma kisha wakambamba kabisa, kumbe ilikuwa ngoma ya mtu mwingine fulani.
Alichukua maneno au vipi?
Yaani sijui na biti ni maneno vyote akatia mle.
Labda jina, kwa sababu wasanii wengi siwafahamu.
Labda mmoja ambaye najua kidogo ni Emoda, sababu alichukua maneno ya mmoja brother hivi anakaa Canada hapo.
Emoda. Eh.
Yeah, akambana pale na mbili tatu akaongea akamaliza kila kitu kikakuwa fresh.
Alafu ile ikatrendi sana ya Nanare na huyu kijana wa hapa Oregon kwa jina anaitwa, najua nga na drop ngoma yake ya mpya hizi siku mbili tatu.
Sijui hiyo. Sijui hiyo ngoma kabisa.
Haujasikia?
Asijasikia na sijui ya.
Eh.
Yeah.
Du. Sasa sijui unaweza mshauria kijana aje. Amesema alifungua lebo lakini hakuwa na ana wasanii, anajitegemea wasanii wa Afrika na tupa mane tu.
Sasa hivi alisema eti ashakuwa na wasanii hapa Marekani na hapo hapa Boise Idaho, na ni jambo zuri na yaani tuseme nampongeza na namsupport, ni vizuri.
Eh. Sawa kabisa. Lakini ile idea yenye alianza nayo uliona kama ni idea nzuri?
Hiyo idea kwa upande wake sijui kama ilikuwa ni mbaya au ni nzuri, sababu yeye ndo alianzisha, siwezi nikajaji sana kivile.
Aha.
Yeah.
Poa kabisa. Na sijui tumesikia unatangaza ndoa na Congo Queen. Utatuambiaje kwa hilo?
Umenifurahisha sana bro. Mimi simjui bro, simjui.
Tufungukie basi. Na Arizona unatimba sana ile nafasi ile.
Naweza mjua kama niko enda kwa sababu yake Arizona. Sasa siendi kwa sababu yake, siwezi mjua bro. Najua Arizona kuko watu wengi, Waafrika wengi, so siwezi jua kila mtu.
Alafu anatuambia sana eti unatangaza kabisa. Yaani Arizona watu wengi wa Arizona wanasema eti umeshatangaza.